Bana, unajua hakuna kitu ambacho kinapendeza na hakuna kitu ambacho sisi wanaume tunakipenda sana kama kuwa na mwanamke ambaye anajijali, mwanamke msafi na yupo well organized, kwamba hata chumbani kwake, nyumbani kwake anakuwa anapanga vitu vizuri kabisa. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja analipenda kutoka kwa mwanamke. Asa bana, kuna kitu ambacho amekifanya Zuchu, na Zuchu amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana anasemwa, kwa mfano akiposti video akiwa jikoni anapika, watu wengi wanasema kuna namna ambayo Zuchu anaonekana kabisa kwamba namna ambavyo anapika ni kama ahandai mambo kiusafi zaidi. Sasa bana, kuna hii hapa video imemuonesha Zuchu akiwa nyumbani kwake, na Zuchu ni moja kati ya wasanii wakubwa kabisa hapa Tanzania, wana pesa, wana kila kitu, lakini kuna vitu ambavyo Zuchu anavikosa, na watu wengi wanasema Zuchu hapa itabidi apate mtu ambaye atamwelekeza kwamba Zuchu hapa fanya hivi na vile, inakuwa inapendeza zaidi. Sasa kuna hii hapa video inamuonesha Zuchu anatoka nyumbani kwake pale, lakini kuanzia ndani kuna namna ambavyo vitu havijakaa sawa, havijakaa katika mpangilio mzuri, lakini hapo hatujaongelea sana, ni jambo la kawaida kabisa. Lakini moja kwa moja anashuka nje hapa taratibu kabisa. Ukiangalia hapa chini kibarazani hapa aliposhuka, viatu vimekaa katika hali ambayo haina mpangilio mzuri, na watu wengi wanasema Zuchu, wewe ni mtu maarufu, kwa nini viatu vinakaa katika hali hii hapa? Na hilo ni jambo ambalo kila mmoja hajapendezwa, na wanasema Zuchu hapa at least ungekuwa na kile kifaa au kile kitu cha kuwekea viatu, kinaitwa shoe rack naona. Sasa watu wengi wanamshauri Zuchu kwamba kwa jina lake na kwa umaarufu aliokuwa nao, kuna vitu ambavyo itabidi awe anapanga vizuri kabla ya kuposti mtandaoni, kwa sababu watu tunachunguza na tunaona vitu vingi sana, na tabia ya mwanamke unaanza kuiangalia namna ambavyo anapangilia vitu vyake. Usafi wa mwanamke unaonekana pale ambapo huyu mwanamke anapanga vipi vitu vyake, huyu mwanamke anatokaje nyumbani kwake. Hilo ndo jambo la muhimu sana kutoka kwa mwanamke msafi na mwanamke ambaye anajielewa. Hivyo watu wengi wanamshauri Zuchu kwamba kuna baadhi ya vitu itabidi uanze kuvifanya katika hali ya ustandard kidogo. Bana, ili jambo limekaaje kwako? Mtangazaji anaitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na uwe na siku njema.